Wote.
Lazima tuongee leo.
Ungola vindu vindi sasa.
Ni lazima tuongee leo.
Hii kila siku tu kelele kelele kelele. Kwani hakuna siku utaamka tu vizuri uniambie maneno pole pole?
Nakuuliza aje?
Unaniuliza nini?
Si usiku nilikuelezea mambo ukaniambia tuongee saa hii asubuhi. Na usiku ukajifanya hata umelala.
Na usupishi unachwanga inakuwa ni kisirani tu. Zile unaniangusha nazo.
Hata sio hivyo wewe, wacha nikuambie. Si nilikwambia landlord alikuwa hapa jana? Na akasema atakuja leo, na si usukue simu umupigie ka kitu rahisi, kwa nini unataka tuite polisi?
Kawera, ni kazi gani unaniambia niende kazi? Naenda kazi wapi kusema ukweli Kawera? Eh?
Ankwire baby face. Hapa hatuna kitunguu, hatuna majani, hakuna hata sumbi kwa hii nyumba. Na ukisikia nyumba sumbi imeisha, ujua hao watu wako karibu na kaburi.
Sasa Kawera unanipikia kelele ya nini?
Wewe unajua hata mafuta ya taa hatuna.
Seriously. Kawera hata una hata shukurani. Mimi nimekupatia watoto saba.
Nikuulize, wewe tu ndio mwanaume uko na watoto 7.
Ah.
Unajua hata Wantolibi wako na watoto 30 na waongeangi.
Wewe wacha bwana. Hata wewe si uende hiyo kazi pasi ufulia hata watu manguo.
Hakuna mtu wa kufulia nguo siku hizi.
Lea kama ngana koko bwana.
Arigoka aria manto jara twina jogwe.
Ah, ongola abo dama nu inzi ni kila kitu za ilioga, ilioga, ilioga. Unataka namna gani?
Ilionga ilionga, unajua wewe hatuna hata sakura.
Mimi nakwambia naenda na hata sitarudi. Unafikiri kwetu mimi nimefukuzwa na mama yangu? Sijafukuzwa. Sijafukuzwa kwetu.
Nikuulize, sasa ni nani una threaten?
Ama unafikiri nguo zangu zilichomwa?
Ni nani una threaten? Ni nani una threaten ati unataka kurudi kwenu?
Naenda na hata sitarudi hata jioni. Naenda na sirudi.
Wacha ni kama umeshindwa na kazi useme usaidiwe.
Sirudi. Wewe kwenda.
Ni wanaume wangapi wanataka kunisaidia kazi?
Mama kila siku tu kelele kelele. Kwenda.
Mtu agatura na mpara nyombe.
Alphonse Makokha Makacha. Mzee, nini unahesabu?
Eh? Ni kuhesabu pesa zangu zilikuwa zimebaki mahali mheshimiwa.
Na si ungengoja umalize hapa ndio uende ukahesabu?
Sasa hizi zimebaki 50 mheshimiwa.
Sikiza mashtaka.
Sawa.
Ikiwa hii leo ndio siku ya kusikizwa kwa kesi yako ambapo ulikuwa umeshtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 6 mwezi uliopita mwaka huu ulihatarisha maisha yako wewe mwenyewe kwa kujigongesha kwenye gari ukiwa na nia ya kupata pesa.
Ndio. Aje.
Unaniuliza mimi maswali?
Sawa sawa mheshimiwa.
Bado unakataa ama utakubali?
Nakataa mheshimiwa, nakataa.
Mashahidi wamefika?
Hiyo siwezi kubali.
Mheshimiwa, mashahidi wamefika. Tuko tayari. Shahidi wa kwanza kizimbani. Afisa polisi.
Huyo naye ni mrembo. Anaendeshanga farasi. Ala. It's okay.
Mimi Bangili Ali Barwako anaapa ya kwamba maneno yaliyo atasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Kwa Ali Bari wako unafanya kazi katika kituo gani cha polisi?
Katika Buruburu Police Station, mheshimiwa.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo unakabiliana nayo leo hii.
Ni tulipata ripoti katika footbridge ya Utaring. Iko mtu alikuwa amejaribu, tulisema ni kucommit suicide, lakini yeye nia yake ilikuwa ni agongwe na gari ili apate kulipwa.
Hii ni baada ya uchunguzi ambao mlifanya.
Ndio mheshimiwa.
Kesi hii ilipowafikia ilikuwa vipi? Maybe unaweza kufafanua kidogo tu.
Ndio. Kuna footbridge katika barabara. Watu wanafaa kupita juu sababu barabara gari inapita chini. Lakini watu wengi wanaamua kupita chini sababu ya kusave time, sijui ati wataki kuchoka. Hapo wanahatarisha maisha yao.
Kwa hiyo jamaa nini alifanya?
Yeye nia yake ilikuwa ni ajigongeshe kwa gari hizi nzito nzito, hii gari kubwa kubwa, ili apate kulipwa.
Akiwa tu yani ni mpita tu njia.
Ni mpita njia, lakini aliamua kufuka katika hiyo nia yake ilikuwa ni agongwe ili apate kulipwa.
Kwa uchunguzi wenyewe ilikuwa mara ya kwanza yeye kufanya vile?
Hapana, ni kitu amezoea mheshimiwa.
Mlijua kwa kutoka kwa wale ambao wako hapo karibu manini?
Walisema hii, kumbe leo umekuja bande hii sababu saa nyingine anaenda bande ya Donholm, saa nyingine anaenda bande ya huko inaitwa Kariobangi, au wanamjua.
Sasa kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tulishika yeye sababu kitu ya kwanza anahatarisha maisha. Kitu ingine pia kuna footbridge. Sheria inasema usifukie barabara kwa footbridge kupita barabara, kupita juu.
Sasa hatarishi tu maisha yake lakini pia hata maisha wengine.
Hata ya dereva yeye anahatarisha.
Huyu jamaa mliweza kumkamata, unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio hapa bwana Makokha.
Ni hayo tu mheshimiwa, mliweza kumtambua.
Wewe una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Askari, nakuuliza wewe, wakati ulikuja hapo ulipata ni nani amekongwa?
Ndio. Wewe ukisema nilipeni niende, lipa mimi aende, hii kesi iishe.
Very good. Very good. Very good. Very good.
Na sasa nikikongwa, pilipili ambaye inayekuchoma inakuhusu na nini?
Wewe unafikiria maisha yako ni yako?
Ati pilipili na mchoma.
Inayo wanasemanga hivyo na Kiswahili mheshimiwa.
Wewe ni kama hujui Kiswahili siulize.
Oh, pilipili isiyo na kuasha ni kwa nini na kuasha?
Una swali lingine la maana?
Niko na swali lingine ya maana.
Uliza.
Madam, nakuuliza wewe, kusema tu kweli na akili yako, unaweza enda kujikongesha kwa gari ati ndio ulipwe?
Mi siwezi, mi siwezi.
Hauwezi, si ndio? Kwa nini unaleta kelele kwa hii koti na si wewe ulikongwa?
Kelele, ni kelele wewe.
Hiyo ni kelele, ni wewe ulikongwa.
Wewe hata kugongwa.
Wewe unajuaje sikukongwa? Ulikuwa hapo nikikongwa?
Si tulipeleka wewe hospitali akafanyia uchunguzi?
Mimi.
Ndio.
Mimi.
Ehe.
Mimi ama
Hata gari hakugusa wewe kidogo hivi, lakini wewe tayari alikuwa ashaanza kulia, umeniua, umenifuta, nilipe niende, nilipe.
Wewe kwenda, wewe kwenda.
Alipo aende.
Anataka tu pesa.
Wewe kwenda, wewe usiniletee.
Tunaye shahidi mwingine?
Hii ni kisirani tu mliniletea hapa. Mimi nilikuwa nafikiri ni farasi, kumbe ni farasi ya ngongo. Kwenda.
Mzee, ulikuwa unataka ugongwe ndio ulipwe.
Hapa sio hivyo mheshimiwa, unajua hata wewe kama ni wewe utasaje tupeleke ukongwe? Aje. Utastart. Sasa ndio huyo mtiaji mumemleta. Kisha maneno mheshimiwa.
Simu koti.
Oh, kesi sioni nikitoboa.
Autoboi.
Sasa mmeleta msema ng'aa. Sake.
Mzee, majina yako kamili?
Ndio. Na ni mbaya kuita watu wasee na si baba yako.
So unasikia ameanza umang'aa. Na ni mapema tu.
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota.
We kaa kimya, we kaa kimya.
Niite Gideon Ondieki Nyukakwota, that is my name.
Pole sana mzee, lakini
Ama uniite Joshua.
pole sana mzee.
Mimi ni baba yako. Am I your father?
Oh, pole sana, pole sana.
Kwani kuitwa mzee unakuwa baba ya mtu?
No. Nimezeeka wapi?
Hilo ni jina la heshima.
Kwa wale ambao wamezeeka kama yule.
Na
Najua
I'm still young and vibrant.
ni sawa
excuse me.
Ni nini nimeshindwa katika hii maisha?
sawa. Sawa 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 mzee, nimekuelewa, wewe kaa kimya.
Excuse me.
Mzee, nimekuelewa na ni ngumu kuficha umri.
Na kusoma huko na si.
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota Olobaba Gidi.
Gideon Ondiek Nyokakwota.
Ndio.
Wewe ni wa tene gani?
Wewe na wewe si nyoka, hata wewe kwani ulimi yako ni ndefu namna gani?
Me si nyuka.
Si nyoka, ni nyuka.
Unajua nitakutoa nje.
Sasa namuita namna gani?
Nitakutoa nje.
Wewe ni wa tene gani?
Sorry.
Mkristo?
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Utainua hicho.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu. Inua vizuri bwana.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakwota
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli, ni ukweli mtupu.
Ni ukweli mtupu.
Na hivyo ndio wanaongea.
Si unajua naongea bila mimi, unajua ulimi yako ni mzito.
Una mchezo sana hivyo.
Ai, kwani where did you grow, my brother? Si ni watu ya Kanairo.
Bwana Gideon Ondieki Nyukakwota, unafanya kazi gani?
Ndio. Mi ni mwanabiashara, nafanya kazi ya madini, naleta gold, diamond, platinum all the way kutoka DRC Congo, and I've also invested in Australia. Niko na ranch, niko na ng'ombe zaidi ya 1,000 ya maziwa lakini.
Sawa. Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Hiyo iko recorded.
Yes.
Na unaishi wapi?
Kuishi anategemea. Boma niko na mingi. Niko na Kileleshwa, niko na Karen, niko na Runda. Yes, I'm telling you, I lie to you.
So sasa hii wapi hasa umetoka kama sasa leo?
Saa hii leo nimelala Karen.
Sawa sawa. Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Ya, kuhusu hii case ambayo iko mbele ya hii mahakama, kuna hii jamaa, mi nikiwa Outer Ring, just before the footbridge, Outer Ring Road, naenda speed ya 8, alafu nikaona mtu ametokea tu mara moja kwa barabara, nikasimamisha.
Yaani Outer Ring Road.
It was actually an
Ukasema ulikuwa pale unaendesha gari, then ukaona mtu aki
ndio nikapiga brake mara moja, lakini kabla isimame akajigongesha kwa bampa na akajiangusha chini.
Na sasa ameanguka hapo chini.
Pale hapo silikuwa ni kesi, wewe ndio mwenye makosa ama nani?
Mimi sina makosa sababu one, there is actually the pedestrian bridge. Na imetengenezwa namna hiyo because that is a place ambapo magari inakimbia speed ya 100 km per hour.
Sasa makosa yake ikawa ni
Hajapitia juu ya daraja, hiyo ni kitu ya kwanza.
ilikuwa ni mbali gani?
Kitu ya 10 meters ndio hii bridge, na yeye anakuja hapa chini ya bridge, badala ya kupanda juu napita chini.
So, baadaye nini kilifanyika?
Baadaye akiwa amejigongesha hapo bumper, nikatoka nikamwambia nao hii ni police case. Akaniambia hapana, wewe fanya namna hii, toa 10,000 nijipeleke hospitali. Nikajua this young boy is trying to kucheza na akili yangu.
Ukafanya nini?
Ndio hapo nilipiga simu polisi, nikamwambia goja kidogo, pesa inakuja.
Alafu baadaye wewe ulikuwa unafikiria yeye kwa nini alifanya hivi?
Akigojea polisi wakaingia.
Alikuwa anataka nini?
Kumbe hii jamaa ameona maisha imekuwa mzito, akaona ati akijigongesha kwa gari kubwa, the insurance ya hiyo gari itamlipa mamilioni ya pesa, apate pesa ya kukula.
Sawa sawa sawa. Unaweza tambua jamaa kwenye koti?
Si mimi namtambua ndio huyu.
Ni hayo tu mheshimiwa, unaweza kumtambua.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
We mzee,
Nimekwambia siitwi mzee.
kwani we ni nini?
Sasa wewe si ndio mzee, ujiangalie, hujajiangalia kwa kioo. You are very old.
Okay, we mama, nakuuliza namna hivi. Nakuuliza na mzee anakataa kuitwa mzee.
Mimi si mama.
Wewe sikiza wewe.
Kwa nini anakataa kuitwa mzee?
Sikiza wewe.
Naitwa Gideon, niite Gidi.
Okay, Gideon, nakuuliza namna hivi.
Ndio. Yeah.
Wewe kwa nini umezoea kukonga konga watu kwa barabara ndio watu wachukue pesa kutoka kwao?
Hakuna wakati nimefanya mazoea ya kugonga watu.
Kwa nini?
Hata siku hiyo was actually driving katika speed ya 80 and I was able kuengage brake, na hata nilipiga brake kabisa, hata sikukufikia. We mwenyewe ndio ulikuja tu karuka pande hii ndio jigongeshe bumper. Hiyo inachukuliwa kama attempted suicide, kwa sababu pale ulikuwa unajileta ugongewe kuna footbridge, na ndio serikali ajenge hiyo footbridge ni kwa sababu wanajua hapo ni dangerous.
Okay, stop. Nikieleza hii mahakama, hiyo barabara wewe uko unaiona vizuri, na ndio sababu uko na macho ine, na ndio ukatoka kwa kando kunikonga, na nilikuwa kwa pedestrian kipita. Nitakuwa naeleza mahakama urongo?
Ati ulikuwa wapi?
Eleza hii.
Nilikuwa kwa pedestrian.
Pedestrians.
Hiyo ya watu kupita Pedestrian ndio hiyo
Pedestrian.
Na sasa utakuwa kwa daraja utagongwa namna gani?
mheshimiwa. Nilikuwa kwa chini chini ndio nilikuwa naenda kupanda ngazi. Wewe uka miscalculation yako.
Gari, wewe mzee, hebu uliza maswali ambayo atakusaidia.
Lakini mzee.
Hakuna vile utapita footbridge iko juu, wewe na wewe sijui upite upande gani. Uliza maswali.
But mheshimiwa, si unaona yuko na macho nne, hakuniona.
Atakuona vipi sasa wewe na yeye iko sawa? Wewe ndio ulienda kujigongesha.
Hakukuwa sawa. Wewe ulikuwa hapo wewe namna gani hata? Hapana bwana, ulikuwa hapo.
Mshtakiwa.
Utaongezea mashtaka mengine.
Wacheni niongee na mama vizuri bwana.
Utaongezea mashtaka mengine.
Mama ako wapi hapa?
Sawa sawa basi.
Mama,
Wewe hebu kuwa na heshima, sema mheshimiwa. Sema mheshimiwa.
Mheshimiwa,
Basi, unakuwa na heshima.
umemaliza maswali?
nimemaliza.
Asante sana mzee.
Yes, ninashangaa lakini anyway.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wako, unangoja uamuzi wa koti.
He's a peculiar being.
Wewe mshtakiwa,
Unasikia anaanza kunitukana?
uacha kukasirika.
Huyu si mwanaume ya kawaida.
We na we toka.
Unajua you can know and do something, mwangalia tu.
Wewe kwenda, tumbo imejaa minyoo.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu. Karani wa koti, muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Tumbo karai.
We, lakini wewe ni mtu mzima na hata akili hauna.
Hiyo matusi yako
Amenitukana.
Mshtakiwa, imefikia huo wakati wa kujitetea na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio. Sasa fanya hivi.
Jinsi
Tulia.
ya kwanza ukiwa hapa ulipo we
Chukua hii ndio upatie mkubwa 50 na wewe 50, mniwache.
nini unanipatia?
Patia mkubwa 50 na mimi 50 na wewe 50.
Ati nipatie mkopa nini? Mheshimiwa huyu ananihonga, ananipatia pesa.
Sijasema kama nakugonga.
Wewe.
Namna gani una wewe mjinga ya wapi wewe?
Wewe
Wewe
Acha ujinga wewe.
awe karani wa koti, leta hiyo pesa hapa.
Huyu mtu namna huyu mtu hii nimemwambia
hebu leta hiyo pesa. Leta hiyo pesa.
Lete.
Hii ndio hii alikuwa ananipatia.
inaenda hivyo.
Ati nikupatie 50.
Wewe na wewe sasa utachukua hii pesa, wewe chukua nenda ukakunywe chai na kesi itaendelea.
Enga ni mang'ondo kama ni ya maziwa ya
Kaa chini.
Haya, sikiliza hapa.
mtoto. Sawa.
Sikiliza hapa. Na hiyo mambo unafanya.
Wachana na yeye.
Sawa. It's okay.
Jinsi ya kujitetea ni tatu. Unasikia?
Ukienda ule pande mwingine utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Sawa.
Na pia ukiwa na mashahidi tutawaita.
Sawa.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, ukiwa hapa unaweza amua kupakia kimya, ungoje uamuzi wa mahakama.
Sawa.
Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa.
Uko na shahidi?
Si ndio?
Shahidi wako ni nani?
Si ni pipi yangu, my wife.
Jina yake.
Huyo Kawira. Yes.
Haya,
Na alikuja.
Alikuja, si tulikuja na yeye asubuhi mheshimiwa.
niitie Kawira, niitie Kawira.
Alikuja. Na anatondosanga sana mheshimiwa.
Hiyo ni nini?
Bibi yangu yani.
Hiyo tondosaga nini?
Kutondosa.
Kuja hapa.
Yaani ananipembelezanga sana.
Ehe, wewe kaa kimya.
Nimekaa.
Majina yako kamili.
Kawira Makoa.
Kawira Makwa. Wewe ni wa tene gani?
Gatombeko.
Ha?
To Mbeko.
Hiyo ni tene gani?
Ya Sandi. Hauijui na vile iko famous, imetrend.
Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo.
Shika hii, inua juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makwa.
Mimi Kawira Makoa na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Na usidanganye koti.
Nga.
Si umesema unasema ukweli mtupu.
Ah, bibi yangu atanganyangi, huyu hawezi tanganya hata mumuonge.
Wewe huwezi kaa kimya.
Tuendelee. Ulize shahidi yako maswali.
Aje. Oh.
We mama, nakuuliza unamfahamu huyu mzee?
Ananijua.
Huyo my lovely husband.
Yes.
Bwana yako.
Wa miaka mingi.
Na hiyo maneno imefanya aletwe hapa kotini, unaijua?
Naijua.
Anaijua.
Unaweza elezea koti kidogo kuliendaje? Ilikuwa ni kweli?
Kwa kina
We nyamaza.
Hapana.
Hiyo siku inasemekana ati aligongwa na gari. Ni kweli aligongwa na gari?
Hakugongwa na gari mheshimiwa.
Ndio.
It is unfortunate kwa sababu ya the hard economic times in this nation.
Enga. Kawe.
Unajua najua kwa Kisumu.
Wewe unajua nitakutoa nje.
Sorry ma'am. Sorry, sorry mheshimiwa. Sasa kwa sababu
Tena uongee haraka, mimi sina time ya kupoteza hapa.
wacha niongee haraka. Kwa sababu amekaa sana kama hajapata kazi. Sasa siku moja akakuja na idea. Akaniambia ako na idea. Nikamuuliza idea ni gani, akanielezea yeye atakuwa anaenda kwa barabara, si tunaishi pipe.
Paipu ni wapi?
Pipeline.
Pipeline.
Wewe sio wa Nairobi?
Ah, ukisema paipu mimi ndajuaje?
Sasa kuna barabara ya Utaring. Hapo ndio alikuwa anaendanga, anajifanya anajigongeza kwa magari kubwa kubwa.
Ye mwenyewe anajigongesha.
Ah ah.
Ana pretend kila mbali, kila.
Ah, Kawira enga ndakhubola nomoro mangana matamanu balafunga balafunga.
Askari, toa huyu mzee nje. Mweke huko mpaka kesi ishe.
Ah ah, wacha mzee enga.
Hautatusumbua.
Wacha kunisukuma wewe na wewe.
Tuendelee.
Sasa anaenda anajigongeza.
Ndio.
Sasa makosa alifanya hiyo siku unataja, alijigongeza kwa footbridge. Who does that?
Akajigongesha.
Akiona tu gari kubwa inakuja hivi, anaenda ana pretend. Ni actor mzuri sana.
Na kuna footbridge hapo, badala ya pite juu ya footbridge anaenda.
Sasa hiyo ndio makosa alifanya. Siku hizi zingine anaendanga mahali hakuna footbridge. Ana time ngari, anaenda anajifanya. Anaanguka mtu anampea kitu.
Na wewe saa hiyo uko hapo.
Hapana, mimi sikuangi hapo. Mimi si mke ni kukaa nyumbani unaletewa vitu.
Okay. Mlete huo mzee. Sasa na wewe unafurahia hiyo pesa ya watu kujigongesha gari.
Unajua ni biashara ni biashara.
Na ukipiga kelele tena sasa nakufunga kabisa.
Sawa.
Simama hapo, uliza maswali.
Niulize maswali. Mama. Ngotea bandi he. Sasa inzi wakuza kusitaka dhandi.
Ah ah.
Tunakubaliana.
Sasa wewe utasaidika aje?
Katwarie ma tutetheke.
Tunajua ni
Surely. Si umuulize maswali na Kiswahili.
oh. Mama nakuuliza namna hivi.
Yes, baby face.
Mimi wakati sisi tuko kwa shida, mimi si ndio na provide kila kitu, si ndio?
Kila kitu.
Everything, si ndio?
Hata mbebe ngao treatment unanipeanga.
Very good. Na huyo mtu wakati alikuja kunikonga, si polisi walikuja wakamshika, si ndio?
Makosa ulifanya ni kujigongeza kwa footbridge. Ati kwa sababu umeona jamani masini alafu iko spindi. Ukajigongeza na unajuanga tu jamani masini vile siko. Wewe ni mjinga wa wapi? Si ungeenda mahali kuko express.
Sasa mimi na wewe nani mchinga?
Ni wewe.
Si wewe ndio ulinipatia hiyo akili? Si wewe ndio ulinipatia?
Ni wewe ulisema uko na ndio umetoa kwa mamboys.
Mimi nikakwambia namna hivyo. Kawira.
I'm your husband and you have to be with me forever and ever.
I know. Yes, darling. And ever. Eh.
Why are you selling me?
Wacha wakusaidie. Uko na sinda.
Kweli?
Eh.
Wataweza kutusaidia, si ndio?
Yeah.
Sawa, sina swali lingine mheshimiwa.
Haya, kiongozi wa mashtaka.
Asante.
Ndio mheshimiwa,
Huyo ni bibi yangu, usimguse papa, usimguse. Don't touch, eh?
ndio kule nje. Mheshimiwa, kulingana na kesi ambayo tumeweza kuisikia, hasa kama ulivyomsikia vizuri yule ambaye alikuwa ni shahidi wa mshtakiwa, ni dhahiri shahiri kuwa mheshimiwa, hawa wawili walikuwa wamepanga njama ya kuweza kujikimu maishani.
That's my property. Ni shida tu.
Unapata kuna ile footbridge mheshimiwa, na hiyo footbridge inatakana kila mtu atumie ili uweze kukosa kuhatarisha maisha ya watu wengine.
Ni kweli.
Mheshimiwa, ningeomba koti mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia kama hizi, na waweze kutafuta njia zingine za kujikimu maishani.
Ni shida tu.
Kuna njia zingine za unaweza jikimu maishani, lakini usiende kuhatarisha maisha yako na watu wengine. Ni hayo tu mheshimiwa.
Ni moja for example.
Wewe, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 322.
Ndio mama, na niko na watoto mami.
Inatakiwa ufahamu ya kwamba ikiwa wewe ni mtu mzima na si mgonjwa na una kasoro yoyote, hata kuna watu wanasukuma mikokoteni, kuna watu wanabebea watu mizigo pale marikiti na wanalipwa na wanajikimu kimaisha.
Ni kweli. Ndio.
Lakini wewe unataka njia ya rahisi ya mkato ya kwenda kupata pesa kwa njia ya udanganyifu. Alafu hata hautumii akili, ukigongwa kwa bahati mbaya ugongwe kabisa mguu ivunjwe, utakuwa unasaidiwa na nani?
Hakuna.
Wewe ufikiria hivyo kabla hujaenda kujigongesha gari.
Hapana.
Na kwa nini unaenda kufanya hivyo?
Ni shida tu mheshimiwa, siku
Shida, na naona wewe ni mtu mzima na hauna kasoro yoyote, mikono unayo, macho unayo, miguu unayo. Huwezi kwenda kutafuta kazi hata vibarua ufanye.
nimejaribu lakini inagonga mwamba mheshimiwa, kusema kweli.
Iliwe funzo kwako na wengine ambao hawana tabia kama wana tabia kama hiyo yako ya kutaka kazi ya vitu za rahisi.
Ni unionee huruma.
Koti hii imekupata na hatia, imekufunga kifungo cha miezi 6.
Woi. Miezi 6.
Wajua kule ndani ukienda utaona kweli kuna watu wanapata shida, hapo ndio utajua. Na ukitoka upatikane tena na kosa nyingine ya kujigongesha ama ya kwenda kulaghai watu, koti itakuchukulia hatua kali kushinda hiyo ya leo.
Sawa basi na Aya, na mimi naomba tu namna hivi. Badala ya hiyo miezi 6 munifunge hata miaka 4. At least nitakuwa nakula huko ndani mheshimiwa.
Wewe toka uende, ushafungwa, hakuna cha miaka 4 hapa.
Niongeze tu tafadhali. Niongeze hiyo miaka please.
Mzee, kichwa chako ni kizuri.
Kichwa yangu iko mzuri mheshimiwa. Siwezi enda tena nje tena nipate shida, alafu tena
Ukishikwa si utaletwa tu hapa tena nikufunge tena.
Ndio nasema mniongeze 4 ndio tu Siendi, sitoki hapa, sitoki.
Hakuna, nishakwambia.
Sitoki, I'm not going.
Wewe
I'm not voting. I'm not voting.
Amka.
utaamuka.
Trust me.
Utaamsha vibaya.
No.
Muvurute.
Trust me.
Utaamsha.
Trust me, I'm not. Afadhali munisukume.
Utaamuka. Utaamuka.
Afadhali munisukume.
Utaamuka. Amuka bana. Amuka.
Afadhali munisukume.
Amuka. Amuka.
Siendi.
Toka nje.
Siendi, siwatangaji, siendi.